Kwingineko, Baraza Kuu la Kitaifa la chama cha WIPER linafanya mkutano kutafuta mustakabali wa chama hicho kwenye muungano wa OKA. Mkutano huo unajiri wiki moja tu tangu chama cha WIPER kuweka mkataba wa maelewano na vyama vya KANU, NARC Kenya na UDP. Tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi ambaye atatupasha mengi kuhusu yanayojiri katika mkutano huo wa WIPER. Mugambi.
Naam, shukran sana Swale. Mkutano huo bado ungali unaendelea hapa katika makao makuu ya chama cha WIPER jijini Nairobi, ambapo wabunge na vilevile kabisa wasimamizi wa chama hiki wameonekana wakiwa katika kikao cha faragha kabla ya kuambulia kuzungumza na wanahabari tu. Wapo hapa na kama unavyoona pale ni kwamba katika eneo hili ambapo mkutano huo unaendelea na chini ya mwenyekiti wa mkuu ama kiongozi wa chama hichi ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ndiye ni mwenyekiti wa chama hichi na pia yeye ndio kiongozi wa chama hichi na yeye ndio anaendeleza mkutano huo wa kujadili mustakabali wao utakuwa ni upi ndani ya muungano wa OKA na vilevile kabisa ndani ya miungano mingine ambayo wao kama One Kenya Alliance watakuwa ni wenye kufanya na vyama vingine ama miungano mingine katika taifa hili. Kwa hiyo ni mkutano kama ulivyosema unajiri baada ya mkataba ule ambao ulifanyika juma lililopita baina ya wale vinara wa One Kenya Alliance ambao walifanya yale makao makuu ya Stephen Kalonzo Musyoka yakawa ndio makao makuu ya One Kenya Alliance, na wanasema kwamba iwapo watakuwa wanaungana na mtu yoyote katika ulingo wa siasa watakuwa wanafanya hivyo kama watu wenye hisa sawa na wale wengine, na wala hawatakuwa wanachukua viti vya nyuma katika muungano huo. Kwa hiyo tunasubiri tu tuone nini yepi ambaye atakuwa amejadiliwa hapa, na kumbuka kwamba mikutano kama hii pia itakuwa yenye kufanyika na vyama vingine vya matanzu vya One Kenya Alliance vile vile kabisa vitakuwa ni wenye kuketi na kufanya mikutano kama hii ili kubaini tu ule mustakabali na mwelekeo ambao vyama hivyo vitachukua vikiwa ni vyama na vile vile kabisa vikiingia katika muungano ule utakuwa unachukua mwelekeo upi katika siasa. Kumbuka kwamba wanasema kwamba hawatakuwa ni wenye kucheza ile inajulikana kama second fiddle kwa lugha ya Kimombo, bali watakuwa pale kama watu ambao wako na hisa sawa na wale wenzao. Kwa hiyo tunasubiri tu tusikie watakuwa wanatuambia nini baada ya mkutano huu, ili watu waweze kujua iwapo watakuwa wanajiunga na Azimio la Umoja kama kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale kwamba huenda mikutano kadha wa kadha imefanyika ili One Kenya Alliance iwe ni wenye kujumuika na Azimio la Umoja. Ni swala zima la kusubiri kuona iwapo watakuwa ni wenye kufanya hivyo, Swale.